Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Septemba 2023 ambazo zitaanza kutumika rasmi siku ya kesho Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kama ilivyo ada yetu, huwa tunataja vile vigezo tunavyotumia katika kupanga bei hizi, ambapo kigezo cha kwanza ni wastani wa mwenendo wa mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations. Lakini pia huwa tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Pia tunaangalia thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani. Halikadhalika tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Pia tunaangalia kodi na tozo za serikali, na mwisho tunaangalia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Tunapoangalia vigezo hivi ndio tunapanga bei za mafuta Zanzibar, ambapo bei za mafuta kwa mwezi Septemba 2023 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, kwa mwezi Agosti bei ilikuwa ni shilingi 2970. Bei ya mwezi Septemba itakuwa ni shilingi 2950, imepungua kwa shilingi 20 sawa na asilimia 0.67. Bei ya dizeli kwa mwezi Agosti ilikuwa shilingi 2843. Bei ya dizeli kwa mwezi Septemba itakuwa shilingi 3012, imeongezeka kwa shilingi 169 sawa na asilimia 5.94. Kwa upande wa mafuta ya taa hakuna mabadiliko. Bei ya mwezi Agosti ilikuwa shilingi 2921, halikadhalika bei ya mwezi Septemba itakuwa shilingi 2921. Kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Agosti ilikuwa shilingi 2365, bei ya mwezi Septemba itakuwa shilingi 2448, imeongezeka kwa shilingi 83 sawa na asilimia 3.51. Sababu hasa za mabadiliko ya bei hizi, hasa kwa upande wa dizeli na mafuta ya ndege, imeonekana imeongezeka. Sababu hasa ni kuongezeka kwa bei hizi kwenye soko la dunia kwa asilimia takriban 21. Lakini pia gharama za usafiri, bima na premium mpaka Zanzibar zimeongezeka kwa asilimia takriban 62. Kwa hiyo haya yote ndio yamepelekea kwa hizi bidhaa mbili kuongezeka. Mamlaka inaendelea kuhimiza wananchi kudai risiti kila wanaponunua mafuta na wanunue katika vituo halali vya mafuta.